Mchuano bado ni mkali sana katika upande wa mashabiki. Kila shabiki anamhitaji mtu wake, kila shabiki anahitaji aweze kumwona Selina akiendelea kuperformance katika movie ya Bado Natafuta, lakini pia Loveness naye mashabiki wanamhitaji aweze kuingia. Sasa hatujajua kwamba chaguo la Kevin ambaye atakuwa sahihi upande wake ni nani. Selina anaonyesha kiwango kikubwa sana cha upendo katika upande wa Kevin, lakini pia Loveness tuliwahi kuona kwenye tamthilia ambayo iliyopita la Penzi la Mtoto wa Boss na Mdada wa Kazi, aliweza kuonyesha upendo mkubwa sana. Mashabiki wanaomba kwamba Loveness pamoja na Selina wote waweze kuhusika katika movie moja. Je, watacheza husika gani na nani ambaye atakaa katika upande ambao ni mbaya na nani atakaa katika upande mzuri? Lakini mashabiki wengine wanaomba kwamba Loveness pamoja na Selina wacheze kama dada na mdogo wake, kwa maana dada na mtu. Sasa je, Kevin ni nani ambaye ataweza kutoka naye hapa, Loveness au Selina, au wote aweze kuchapa? Na alafu je, itakuwaje kama watapojua? Yani itakuwaje? Endelea kusalia katika chaneli yako pendwa, nikombe kwa mara nyingine, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, uwe mwanafamilia kabisa. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini comment yako ni muhimu zaidi, nasi tutakuja kukujibu hapo kwenye comment, lakini like yako pia ni muhimu katika video yetu hii hapa. Achia maoni yako kutokana na mtazamo wako. Je, Loveness aweze kuingia katika movie ya Bado Natafuta au aendelee kukaa benchi na Selina aendelee kuonyesha kiwango ambacho cha upendo anaendelea kumuonyesha Kevin? Maswali yamekuwa ni mengi, lakini wanaoamua ni mashabiki, na Kevin ameketi sasa hivi akiwa anasubiria ama akiwa anasubiri kuwasikiliza mashabiki kwamba wanampenda nani ambaye aendelee. Upande wa Tina tushamalizana naye. Tina mashabiki hawana shida naye, aendelee kukaa katika upande ambao so upande mzuri, kwa maana hapo mwanzo ilionekana Kevin ana mahusiano na Tina, lakini mashabiki hawakupendezwa kabisa na hicho kitu kwamba Kevin pamoja na Tina wamekuja kuelewana. Hapana, mashabiki hawahitaji hicho kitu, wanahitaji kuendelea kumuona Tina akiwa upande ambao so mzuri zaidi. Lakini upande wa Loveness pamoja na Selina, I say upendo wao umekuwa ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni sijawahi ona mashabiki upendo ambao wanazidi kuwaonyesha hawa wanadada. Kama upendo mnazidi kuonyesha upendo mkubwa kwa staili hiyo, basi ni waombe kwamba endeleeni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo kwa ajili ya kutoa support, kwa ajili ya kuchagua kwamba tumchague nani kati ya Loveness au tuweze kumchagua Selina ambaye endelee kuonekana katika upande wa movie ya Bado Natafuta kutoka kwa mtaalamu kabisa ambaye ni Kevin. Sasa inaruka katika Ndota TV na unyama wote unaopata katika Ndota TV kwa maana full movie. Lakini imagine kwamba Selina anatoka katika mchezo huu hapa na kuingia Loveness. Je, Loveness ataweza kuvaa mikoba ya Selina? Ataweza kukava na nilio upande wa Selina? Kwa maana Selina anaonyesha kabisa kwamba ile nuru ama au ana upendo wa kweli. Upendo wa kweli anao, ndo maana Kevin kaweza kupelekwa ukweni, kwa maana Selina kaamua kumchukua Kevin kwa ajili ya kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake, kaweza kumtambulisha kwa wazazi wake, lakini aliulizwa kwamba Kevin anafanya kazi gani, kitu ambacho alichokuja kujibu alidai kwamba anafanya kazi ya usafi ofisini kwa Selina. Lakini mama ni kama alikuja kushauti hivi kwamba unafanya kazi kwa mwanangu, I mean kwamba hela inatoka pale pale inazunguka na mkuta Kevin. Lakini tuachane na hayo. Je, una maoni gani ambapo Selina atoke au aendelee kubaki? Achia comment yako hapo chini. I mean kwamba tutapita nayo, ambaye atayeshinda kuwa na fans wengi itabidi tumpe nafasi aonyeshe kile kitu ambacho alichonacho. Endelea kusalia kwenye chaneli hii hapa kwa ajili ya update na taarifa tofauti tofauti ambazo zinaendelea kukufikia. Ile nafasi ambayo tulikuwa tunategemea Loveness huenda akaenda akakava kuziba pengo la Selina, lakini upande wa Selina amekuwa ni mbishi, kwa maana Selina anaonyesha performance ya hali ya juu sana. Watu wengi walitamani kumwona Loveness akiwa anaingia kwenye Bado Natafuta, ambayo ni tamthilia ambayo inaendelea kufanya vyema, kwa maana mapokezi yake katika upande wa YouTube ni mapokezi makubwa sana, lakini kwenye jamii pia ni mapokezi makubwa ambayo Kevin anaendelea kuonyeshwa.
Ni
Sasa mashabiki kuna kitu ambacho walikuwa wanahitaji kwamba Loveness aweze kujoin, aweze kuingia kwenye movie ya Bado Natafuta, lakini pia Selina aendelee kubaki kwenye movie hiyo hiyo ya Bado Natafuta. Kwa sasa hivi Selina anazidi kuonyesha performance ya hali ya juu sana mpaka mashabiki kadhaa, naweza kusema kwamba zaidi ya mashabiki 100 na kuendelea wanasema kwamba Selina aendelee kubaki kwa maana anaonyesha performance nzuri. Story ya hii movie ukiifuatilia vyema, nadhani kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukaingiza ama kuna kitu chochote unaweza ukajifunza. Ukiangalia story ya hii movie unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinafundisha katika tamthilia ya Bado Natafuta. Kiukweli bwana, tuweze kumpa pongezi zake Kevin. Amekuwa ni mtu ambaye ana introduce ama amekuwa ni mtu ambaye anatambulisha kazi nzuri sana. Sasa nikuombe kitu kimoja kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata kazi zetu na uwe mwanafamilia wetu. Sasa lakini usisahau tu kuachia komenti yako hapo, je, kwamba unamhitaji nani ambaye aendelee kubaki, Loveness aje join au Selina aendelee tu kuonyesha ubabe wake? Niliwahi kukuambia kwamba Tina hajawahi kukaa upande mzuri hata siku moja, na misheni zake ambazo anazozifanya ni misheni ambazo kila siku huwa zinaishia kumliza, kutoa machozi na kutia huruma. Lakini pia Devi ambaye huwa ni bwana wake, kila siku wana yeye anakimbilia matatizo tu. Sasa ile nafasi ambayo Loveness tunategemea huenda akaipata katika tamthilia hii hapa, tunaona kabisa kwamba hiyo nafasi haipo, kwa maana tunatia X na Kevin sidhani kama ana mpango wa kumvuta Loveness awezi kujoin katika tamthilia hii hapa. Tunaona kabisa kwamba ni hana muda tena wa kuweza kumvuta Loveness aweze kujoin katika tamthilia hii hapa. Naamini hilo hakuna kabisa huo muda ambao kama anaufikiria, kutokana na mashabiki wanaendelea kuonyesha sapoti nzuri katika upande wa Selina na kumuonyesha kwamba wamempokea vyema. Kama kawaida ilivyo, niliwahi kukutajia kwamba kuna watu kadhaa ambao wamekuwa wakitengeneza kazi zao, wakitambulisha wasanii wao ambao ni wachanga, wamekuwa wakipokelewa vyema zaidi. Niliwahi kukuambia kwamba Baba Asma ambaye anaiongoza Dunia amekuwa ni mtu ambaye anachukua vipaji kutoka chini na kuja kuonyesha ama kuja kuvifanya kuwa vipaji vikubwa. Hebu angalia, imagine unamwangalia Sibomana majina mengi, yule mwanadada kutokea Kigoma, ni mwanadada ambaye ana performance nzuri sana kwenye tamthilia ya Dunia, lakini pia Manyanyo ukimwangalia ana performance kubwa sana kwenye Dunia. Ameweza kuwainua watu kadhaa ambao wameweza kuonyesha performance ambayo ni kubwa kubwa sana. Sasa mimi naweza kumpa big up sana, lakini upande wa Kevin naye mimi nakuja kumpa big up kwa maana naweza kumappreciate kwa sana sana, kutokana na kwamba Loveness hakuna mtu yote ambaye alikuwa anamjua. Tumekuja kumjua wengi kwenye tamthilia ya Mtoto wa Boss na Mdada wa Kazi. Ni tamthilia ambayo iliweza kuchukua nafasi kubwa sana na mtazamo tofauti, kwa maana watu waliipenda sana. Sasa tamthilia ile iliweza kuwavuta watu wengi na waliweza kuvutiwa na uwezo wa Loveness, lakini katika maisha ya halisia ilikuwa kwamba Loveness walikuwa hawana mahusiano na Kevin, lakini kwa sasa hivi story ambazo zilizopo huenda kwamba Loveness na Kevin wapo kwenye mahusiano, na ndio maana ukiangalia movie hii hapa ya Bado Natafuta ni movie ambayo unaiona kwamba Loveness hayupo, lakini kiukweli Loveness kwa sasa hivi ni mjamzito kwa story ambazo zinasemwa. Ni story tu hizo zilizopo, sina uhakika, lakini pale nitapokuwa na uhakika nitakuja kukujuza kwamba Loveness ni kweli mjamzito au sio mjamzito, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote kwa maana sina uhakika kama Loveness ni mjamzito. Hizi ambazo nimeweza kukwambia ni story ambazo zinazungumziwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia watu wa karibu wanadai kwamba Loveness ana mimba ya Kevin, kwa maana wapo kwenye mahusiano, na ndio maana kwa sasa hivi Loveness ni kama kapunguziwa majukumu ya kuendelea kufanya katika tamthilia ama katika shughuli za sanaa ambazo Kevin anaziendeleza kwa kila siku.
Endelea kudondosha komenti yako kwenye uwanja wa comment, mimi nitapita nao, lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo. Usisahau kulike video hii hapa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata kazi zetu tofauti na mbalimbali. Bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa kwanza kuendelea kupata kazi zetu. Usisahau tu kuachia mtazamo wako kuhusiana na je, Loveness aweze kuingia kwenye tamthilia hii hapa au Selina aendelee kushikilia usukani kama ilivyo? Na je, kama Loveness ataingia ataenda kuvaa usika gani na atakaa pande ipi? Au Kevin atatakiwa aweze kuoa wanawake wawili? Achia komenti yako kutokana na mtazamo huo kwamba Kevin aweze kuwa na Loveness pamoja na Selina.